Rais William Ruto amesema kwamba mageuzi yaliyotekelezwa katika sekta ya kilimo, utalii na viwanda katika muda wa miaka miwili na nusu iliyopita yamefufua uchumi wa taifa. Akiongea alipokutana na viongozi kutoka eneo la Pwani katika ikulu ya Nairobi, kiongozi wa taifa alisema ukuaji wa uchumi umesaidia kupunguza kiwango cha mfumuko wa bei kutoka asilimia 9.6 hadi asilimia 3.5. Ruto aliwaelezea viongozi hao kwamba utawala wake unashughulikia mizozo ya ardhi ya tangu jadi inayosibu eneo hilo kwa kutatua tatizo la uskwota na vilevile kutoa hati miliki za ardhi kwa wakazi wa sehemu hiyo.
Siku chache baada ya kuwasilisha viongozi kutoka eneo la Ukambani katika ikulu, Rais William Ruto leo asubuhi alikutana na viongozi kutoka kaunti za Mombasa, Tana River, Kilifi, Lamu, Kwale na Taita Taveta katika azma ya kupigia debe uungwaji mkono wa miradi muhimu ya serikali inayotekelezwa katika eneo hilo. Kiongozi wa taifa alitumia fursa hiyo kuelezea ufanisi ulioafikiwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa hili.
The economy of Kenya in 2 years, we have overtaken Angola, we have overtaken Ethiopia. In 2022, our economy was number 8 in Africa, 8th largest. Today, we are the 6th largest economy in Africa.
Rais Ruto amesema mafanikio ya ukuaji wa uchumi ni pamoja na kupungua kwa kiwango cha mfumuko wa bei kutoka asilimia 9.6 hadi asilimia 3.5.
Many people cannot believe it could happen. Foreign exchange reserves ambayo tulikuwa nayo was about 6 point something billion dollars. Now we are closing almost $10 billion of foreign exchange reserves. And that is the reason why today we can now discuss how to build the roads. That is why we can even do the securitization, because we can go to the market and borrow at reasonable rates. There was no way we would have gone to the market if we had defaulted.
Rais Ruto vile vile aliwaelezea viongozi hao kwamba serikali inashughulikia dhulma za ardhi za kihistoria zinazowakumba eneo hilo.
Wale ambao hawataki ni wao, sisi twataka, na kila wakikataa sisi tuko. Kukipungua huko sisi tuko tayari kufanya nini? Kujaza. So mimi yangu tu ni kupatia shukrani na kuhakikishia kwamba sisi kama watu wako tutafanya ile kazi ambayo umetupatia.
That we are sitting like this mpaka na Joho hapa namna hii, kwa sababu saa ingine tumekuwa mmoja ako huku na kundi lake, mmoja ako huku na kundi lake, lakini safari hii sote tuko ndani ya broad based.
Sasa tuachie huyu rais atuambie twende right na twende right. Akisema twende left, twende left. Kama watu wa pwani, ili tukae katika hiyo serikali, hii serikali na hiyo inayokuja, tukae hapo ndani.
Ya kwamba uhusiano wako wewe na Baba Raila Amolo Odinga utaendelea, na kwamba tutaendelea sisi tukiamini ya kwamba mpaka.
Abdiaziz Hashim, Darubini.